Jina lako ni tiba hapa kijijini kwetu, karibu na ule msitu penye dawa ya moyo wangu. Jina ni tiba langu.
Blaza, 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 samani, samani blaza. Shikamoo.
Marhaba. Jambo.
Sijambo.
Vipi? Mbona unahema sana? Kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo, bali nilivyotokea kule nikakuona, kasema nikukimbilie.
Je, umenipata? Karibu.
Asante blaza. Samani, mimi na shida moja, naomba unisaidie. Hapa unaponiona naelekea kwenye kijiji cha Maji Matakatifu, ila nimepotea njia, naomba unisaidie kwa hilo.
Unaenda kijiji cha Maji Matakatifu, sio?
Ndiyo.
Unaiona hii njia?
Ndiyo.
Pita huko. Huo msitu utakapomaliza, basi utakutana na kijiji cha Maji Matakatifu. Sawa?
Blaza, hamna njia nyingine tofauti na kupita katikati ya msitu?
Njia nyingine ipo, lakini inapita mbali sana. Unaweza ukachukua mwezi mzima hujafika kule kijijini, lakini ukiamua kupita hapa, basi utafika kule kwa muda wa siku 3. Halafu mke wako anaumwa. Sasa utaamua wewe upite hapa umuokoe mke wako au uzunguke uchukue mwezi mke wako afe.
Blaza, wewe umejuaje kwamba mke wangu anaumwa?
Kijana, kwani unanionaje?
Basi asante.
Oh, nipe begi langu. Hapana. Ah, unaninyima begi langu eh? Ni la kwangu sio la kwako blaza. Alafu mbona tunafanana? Kwani wewe ni nani? Shi, nimechanganyikiwa nini? Mimi nifanane na wewe? Shi.
Karibu na msitu, mto wa maji ya